Kaa tu kwenye vijiwe, Yanga Simba, Yanga Simba, timu yangu ya. Unawahi asubuhi kwenye kijiwe, umeona moto wetu. Wenzako wanacheza wanalipwa, wenzako wanacheza wanatengeneza hela, wenzako ni viongozi wanapiga mshiko, wewe unakaa kwenye vijiwe vya kahawa, Yanga Simba, Yanga Simba mpaka saa 6, Yanga Simba usiku. Alafu nasema vyuma vimekaza, vitakaza mpaka kuitika be.
Jesus! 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 Jesus!
God have mercy upon us.
Kuna kijana mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee. Maisha yangu yani yamerudi nyuma, kila ninachofanya hakiendelei, nikishika hela sioni zinakokwenda, sijui nafikiri kuna mikosi. Nimeenda mpaka kwa watumishi wakaniambia wazazi wangu ndio wanaosababisha mimi nisifanikiwe. Nikamwambia wewe kijana, inawezekana network imekatika, ngoja nikupe ukweli. Akasema samahani, wameniambia wewe ni mzee wa kujilipua, hebu naomba uwe polepole, ujaribu kufariji moyo wangu. Nikasema no, siwezi kukufariji, nimeshagundua tatizo lako. Nikasema wewe unasema unafanya kazi, unapewa mshahara, alafu hela zinayeyuka. Nikasema wewe usiniletee ujinga wako hapa, hela haziwezi kuyeyuka kwenye mifuko. Nikasema moja kwa moja wewe nahisi kabisa utakuwa malaya, utakuwa na wanawake wengi.
God have mercy upon us.
Jesus! Jesus!
Maana kwenye kichwa chako una mume safi, mume ambaye hakugusi na ngumi wala makofi, mume ambaye mnatoka uti mpaka Mlimani City mpaka beach, mume ambaye anakupiga pamba mpaka unafika mahali unasema zinatosha. Una mwanaume ambaye yani anakujali kweli kweli. Una mwanaume ambaye yani kichwani yuko vizuri. Ndio maana wakati mwingine ukiwa peke yako unasema nikiolewa mimi, nikiolewa. Maana mume aliye ndani ya kichwa chako yuko vizuri. Ndio maana kila anayekuja kwako unasema unamfananisha na aliye kwenye kichwa chako. Mwisho unakuja kubebwa na libaba hilo. Halielewi kuna kutunza mke, halielewi kuna kujali, linakugeuza target la mazoezi. Unakuwa
Hiyo tabia yako naga unaenda sokoni unakaa masaa 10, masaa 10. Mimi hujua sipendi. Sipendi kabisa na kitu unachokifanya. Unajifanya kama mimi mtoto, mimi ni mkubwa nina akili zangu. Unachokifanya mimi nakijua. Ulipolalia wewe, wenzako sisi ndo tumeamkia.
Baby, hayo tulishaongea yameisha. Sitarudia tena baby.
Hata kama ameisha, hata kama ameisha. Ole wako. Ole wako uchelewe. Natema mate chini akikauka kabla hujarudi. Mimi na wewe basi.
Narudi sasa hivi mpenzi wangu.
Haya, sawa.
God have mercy upon us.
Mume wangu huyo.
Halo.
Mume wangu.
Uko wapi?
Nipo sokoni baby.
Yaani nimetema mate mpaka amekauka lakini bado hujarudi kweli?
Narudi sasa hivi. Kuna foleni hapa kwa wauza nyanya.
Ah, saa hata mimi naona kweli kuna foleni kwa wauza nyanya. Haya, haina noma, nikisha foleni nitarudi nyumbani.
Chama acheze Yanga. Chama. Mimi narudia, unaona shingo yangu? Hii shingo mtu aje na bisu hapa nchumi. Chama.
Jesus! Jesus!
God have mercy upon us.
Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze tu kidogo. Niwapongeze sana wananchi wa Mbozi na wananchi wengine wa maeneo yanayozunguka mradi huu kwa sababu wametupa ushirikiano mkubwa wa kufanya tathmini. Na hivi sasa tunaendelea na kufanya tathmini ya maeneo mengine mengi nchini ikiwemo eneo la Maji Moto kule Katavi ambao nao itatuzalishia megawatts za uhakika wa kuanzia kwa mradi.
Mzee wangu, heshima yako bana.
Ah, bwana karibu sana.
Nimefika hapa bana. Nilikuwa na jambo jema kidogo, japo ni muda mrefu hatujaonana, ila nimekuja na jambo moja zuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sasa mwanangu, unakaribia mwaka mzima ujaja. Leo unaambiwa na jambo zuri. Jambo gani hilo?
Ndo maana nimekuambia ni jambo jema. Nimekuletea mwenza wangu hapa. Huyu ndo yule nilikwambia ni mkwe wako na ndo nimependana naye.
Kwa maana wewe ndio unataka kumuoa huyu, si ndivyo?
Ndo maana yake.
Sasa mwanamke gani ambaye unaniletea huyu? Hebu muangalie mwanamke mwenyewe. Yaani huyo mwanamke na wewe, yaani wewe ni mzuri kuliko hata huyo mwanamke mwenyewe. Umeenda kokota si jitu si wapi juu ya leo unakuja kuniletea mimi simtaki mwanamke.
Hebu sogea kwanza nimpe vishambo. Wewe umetumwa, umerogwa. Yaani mimi mwanao nimekuja ni mimi ndio nimemfadhili hapo unajua. Watu wote wanamkataa huko Mwanza. Na sura yake ilivyo mbaya. Alafu unakuja kuniambia eti mimi huyu mwanaume mzuri kuliko mimi. Una uhakika? Umetumwa. Nakwambia na wewe mbwa utanioa utake usitake. Sijui unaelewana?
Yaishe, yaishe mama, yaishe mama.
Na utanihudumia baba mkwe. Mwangalie kwanza mdomo kama bilika.
Yaishe mama. Yaishe.
Nitamfumua huyu.
Yaishe.
Ni sawa na wale vijana ambao kuoa hataki ila kunyemelea ugali wa wenzake waliooa. Mi kuoa, kunajua kuoa kunahitaji jipange, kuoa. Ila kwenye tunyumba tu watu hodi hapa na haleluya. Haleluya. Unafuata ugali kwenye nyumba za watu, wewe kuoa umekataa. Umesema kuoa ni mzigo. Alafu unanyemelea ugali wa wenzako tuliopambana na hiyo mizigo. Hutaki kuoa, nunua jiko la gesi, usonge ugali wako, upike mboga zako. Kama umekaa karibu na kijana hajaoa, hebu mwangalie jicho, anajisikiaje? Anajisikiaje na nondo hii imeanguka kwenye uso pa, alafu na uwezi kunichukia, nilichoongea ni ukweli. Amen. We miaka inaenda 30 na kitu kuoa. Unataka uje uoe umeshazeeka. Unapeleka watoto shule, walimu wanasema baba yake ameenda wapi? Umeleta babu. Sasa hai mtoto wangu, my first born. Boni. Yaani unaleta mtoto huku center board zimekatika, ndio unapeleka mtoto shule. Oa ukiwa na umri unawakufaa, uzae ukiwa kijana, uwalee ukiwa sawa. Amen. Unanisikia vijana? Mumeoa wote hapo, mmekaa kwenye vyombo? Au mnazidi kusumbua mabinti zetu hapa kanisani? Unajua kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kuja kukusemesha. Anakusemesha kisaikolojia. Wewe anakusalimia mpaka nashuka chini. Uelewi kabisa, akili hata haigundui kwamba huyu hapa anapeleka message. Amen. Wengine wote anawasalimia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akifika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo sana inaenda wapi hiyo sana? Msiwatese watoto wa watu, watafia kwenye maboksi ya saruni. Wanatengeneza nywele za twende kilima nani hamuwaoni. Wanasuka mlima Rungwe hamuwaoni. Wanasuka sijui twende Mombasa hamuwaoni. Twende Kariakoo hamuwaoni. Mnataka wafanyeje? Hai. Mabinti walioko hapo wanasema hapo hapo mchungaji, kanyagia. Kanyagia hapo hapo.
I don't want peace. I want problems always.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini wachawi huwa wanajigeuza kuwa paka? Au kwa nini wachawi wasijigeuze kuwa nyoka? Au wachawi wasijigeuze kuwa Labda singinewe samaki au mbwa, lakini wachawi huwa wanajigeuza kuwa paka. Nataka nikufafanulie kwa nini wachawi huwa wanajigeuza kuwa paka. Yaani wachawi wakijigeuza kuwa paka inakuwa ni rahisi sana kuweza kulandalanda mtaani, lakini mchawi akijigeuza kuwa nyoka hana uwezo kulandalanda mtaani, kwamba ni rahisi sana kufa. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio sababu ambayo inasababisha kwa nini wachawi huwa wanajigeuza kuwa paka na hawapendi kujigeuza kuwa simba, kwa sababu akijigeuza kuwa simba inakuwa ni rahisi sana.
God have mercy upon us.
Yaani hizi content zingine mwanangu sio content kabisa.